Mwana HAS-BLLION, nimeipata airtime ya kuweza kufika maeneo ya haya ni maeneo ya Magomeni by the way, lakini pia ni sehemu ambayo nimeletwa na mrembo wangu ambaye mnamuona, moja kati ya warembo ambao wamejaliwa kuwa na roho nzuri, lakini pia moja kati ya watu ambao wamejaliwa kujitoa kwa ajili ya vijana wengine. So ni moja kati ya airtime ambayo nimeipata, ningesema let me just come to speak with her. Anapiga Kizungu lakini najua Kiswahili pia kipo.
Yes.
Mambo vipi?
Poa poa.
Maisha yanaendaje kwanza?
Freshi.
Bwana, nimefurahi kwanza kukutana na wewe kwa mara ya kwanza. Naambiwa nakutana na mtu ambaye ameamua kujitoa kwa ajili ya watu wengine.
Asante.
Moyo kwanza wa kujitoa, wa kusaidia, wa kuhakikisha kwamba unapambana kwa ajili ya vijana. Imekuchukua muda gani mpaka unajikuta ni kuwa mtu wa design hii?
Mi maisha yangu yote nimelelewa kwenye kituo cha watoto YATIMA, but vile vile maisha yangu yote nimekuwa nikilelewa na watu tofauti tofauti. So nahisi hicho ni kitu tu kinakuja ndani ya moyo. Yeah.
Na kwa mwaka 2020 tunaelekea 2021, mwaka 2021, ni umeshafikia hatua ya kusaidia watu kama ngapi? I mean vituo kama vingapi?
Sidhani kama hiyo ni necessary kuiongelea. Yeah.
Lakini imekuwa ni tukio la mara kwa mara na tunategemea pia kuliona kwa mwaka 2021.
Yeah. And more years to come. Yeah.
Unajisikiaje unapoenda kwenye kituo unaambiwa kuna binti mwenzako ambaye ameshindwa kufikia ndoto zake kwa sababu ya kukosa wazazi ama kwa sababu ya kukosa mtu wa kumsapoti, kwa upande wa roho yako ambayo unaiona?
Obviously sijisikii vizuri, but la msingi ni kuambia tu kama kuishi kwenye kituo cha watoto YATIMA haimaanishi kwamba hautokuja kutimiza ndoto zako. Yeah, so
Changamoto za wewe kufikia malengo mpaka sasa hivi, umefanikiwa, umefikia hatua mpaka unaweza kuwasaidia watu wengine. Changamoto gani ambayo vijana wanakutana nayo wanaoishi kwenye mazingira kama haya?
changamoto nahisi ni nyingi, lakini kila mtu na experience yake. Mimi kama mimi nilivyokuwa naishi kwenye kituo cha watoto YATIMA, binafsi nilikuwa na enjoy. But changamoto tu ni za kawaida, ni kwamba maybe there are times uta feel lonely, kurudia rudia chakula nayo ni changamoto. But yeah, kwa kila mtu ana changamoto zake.
Nimesikia neno Black Diamond, hebu tugusie kidogo hilo.
Black Diamonds ni kampuni ya urembo ambayo nimeanzisha mwaka jana and inadili sana sana na vipodozi vya wadada. Idea hii ilitoka kwa sababu mimi kama mdada mweusi tunapata changamoto nyingi sana ikija kwenye mambo ya makeup. Kwa mara nyingi hata tukienda kufanyiwa makeup utaona sura unakuwa mweusi, lakini ukishafanyiwa makeup sura inakuwa nyeupe, alafu palipobaki kote peusi. So nikaona hiyo ni changamoto ambayo ipo katika industry ya urembo na nikataka nifanyie mabadiliko.
Yeah, okay, sawa. Mwana HAS-BLLION ambaye anakutazama live right now angetamani kujua why Black Diamond, why not HAS-BLLION?
Why not what?
Why Black Diamond, not HAS-BLLION or any other name?
Kwanza Black Diamond, jina kama jina ni madini ambayo kwanza hayapatikani kiurahisi na pia vile vile yako very unique na yako very expensive. So that's how namchukulia mwanamke au msichana yoyote. Kila mtu yupo unique in their own ways and kila mtu ni mzuri katika hali tofauti tofauti, katika njia tofauti tofauti. So that's why nikalichagua hilo jina.
Wewe ni mtaalamu wa urembo, ni moja kati ya warembo ambao unaamini kazi yako una experience nayo kwa kipindi kirefu zaidi. Ningetamani kufahamu jambo moja tu. Inakuwaje mwanamke anapendeza usoni na rangi nyeupe, alafu tunakuta vidole vya miguu ama mikononi anakuwa ni black?
Yeah, kama nilivyosema ni kwamba mara nyingi ni kwamba kuna upungufu wa vipodozi vya wanawake wenye rangi nyeusi. Kwa hiyo ukienda saluni, of course makeup artist anataka kupata hela, so atakuweka tu kilichopo hapo, but yeah.
Kwa hiyo kumbe matatizo inakuwa ni kutokana na aina za makeups ambazo zinatumika.
Yeah, hilo ni tatizo la kwanza. But also kuna wengine wanapenda kwa hivyo. So anaweza akaenda saluni akamwambia mimi nataka unipake makeup ambayo ipo kidogo nyeupe kidogo kuliko rangi yangu. Yeah.
Black Diamond, natamani kuita hata hilo jina au?
Yes.
Hebu nipe experience kidogo ya maisha ya ulimwengu wa urembo ambayo unaona kwa Tanzania na maisha ya urembo ambayo umeyaona huku ulipoishi, sababu umetudokezea maji ya mbele umeoga sana.
Yeah, kidogo.
Hebu nipe kidogo experience kwa wale ambao wanakutazama, wanapenda urembo, wanatamani pia next time kuweza kufungua na wao saluni zao. Utofauti ambao upo sana sana kwenye saluni za Kitanzania na saluni za mbele, kwa sababu nimeona pia saluni yako mashallah.
Nahisi tofauti ni kwamba maybe nje wako wao wametuzidi, wapo mbele yetu kidogo kwenye mambo ya urembo, but also they're very focused on what they're doing. Niseme kama Tanzania tuko focused, but industry yetu ya urembo Tanzania ndio inaanza kukua and so far watu wengi wanafanya vizuri. Yeah.
Black Diamonds, unajiona wapi miaka 5 inayokuja?
Mbali sana. Yeah.
Okay. Kama tunategemea kukuona ukiwa umeanzisha branch mikoa mingine ama umeanzisha chuo cha urembo.
Yes, absolutely. Chuo, branch, mikoa tofauti tofauti, yeah.
Okay, sawa. Nikuulize swali kuhusiana na mitandao ya kijamii. We ni mdau wa mitandao ya kijamii pia kama mwanamitindo, mtu wa urembo?
Yeah.
Ni msanii gani ambaye labda kwa Tanzania anakuvutia kutokana na masuala ya urembo, namna ambavyo unaona makeup zake na vitu vyake anavyofanya fanya, wewe kwa sababu umekuwa kidogo kwenye hayo mazingira na unayafahamu vizuri, msanii gani ambaye anakuvutia na yuko vizuri kwenye masuala ya urembo kwa Tanzania?
Kwenye masuala ya urembo. Nikienda nahisi kwenye wadada ambao wako a little bit dark skin kama ya kwangu, nitasema Vanessa Mdee. Yeah, I think wanajaribu
Kama mmefanana.
na Vanessa. Na
Vanessa Mdee atiriti kwa namna moja ama nyingine, yeye anakuja kuja.
yeah.
Yeah, okay, sawa. Tuseme wale ambao wako Tanzania, huenda mmekutana huko, mmemwangalia angalia, tuzungumze wale ambao tuko nao kwa Tanzania. Vipi uwepo wa Hamisa unauonaje kwa upande wako?
Obviously hao wote wanafanya vizuri, sijui kina Wolper, yeah, wote wanafanya vizuri, yeah.
Sio mbaya. Okay, sawa. Neno lako la mwisho kwa wana HAS_BILLION ambao wanakutazama.
Neno langu la mwisho sana sana ni kuwa encourage wadada, warembo wenzangu kwamba being beautiful is not about the color of your skin. It's not about your body. It's something that comes from within. So kujichubua haimaanishi ukijichubua ndo utakuwa mrembo zaidi. Hapana. So yeah. Tusijichubue tu.
Wajiache walivyo.
Yeah, jipende jinsi ulivyo. Yeah.
Yeah, so Mwana HAS_BILLION, nimepata time ya kuweza kuzungumza na moja kati ya warembo ambaye anatumika kwa jina ama anatumia jina la Black Diamonds, lakini pia ni moja kati ya warembo ambao nadhani nimejifunza vingi, moyo wa kusaidia, lakini pia maisha ya fashion na maisha pia ya mbele. So nadhani next time pia tutamtafuta tukipata nafasi ya kuhitaji kuzungumza naye. Unatukaribisha saluni kwako?
Yeah, bado hatujafungua until next year.
Yeah, next year.
Yeah.
Kwa hiyo ni mko kwenye process.
Yeah. Kwa sababu next year we are doing relaunching. Also we are extending rangi za makeup zetu. Kwa hiyo yeah, next year we have a lot of things coming up.
Okay, sawa. Na kwa wale ambao wamependezwa na mwonekano wako, wanatamani kuja kutafuta mwonekano wako kwa njia ya makeups, watawapata sehemu gani?
That's a hard question.
Okay, sawa. Ningetamani ufahamu tu Black Diamonds mnatamani kuiweka maeneo gani labda kwa jiji la Dar es Salaam?
Kinondoni au Mikocheni, we're thinking about those two places. Yeah.
Naomba niseme asante kwanza kwa kuongea na sisi, asante kwa kutupa airtime.
Asanteni.
Karibu tena. So Mwanazbini, nadhani umepata airtime ya kile ambacho amekiongea Black Diamonds. Napenda kumuita hivyo. So next time kwa ajili ya kuzipokea pia update zingine ambazo tutakuwa tumezipokea.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.